Unachopaswa kung'ang'ana nacho ili upate faida na baraka ndani ya ufalme, lazima ufuate sheria za kiroho. Na kama hautafuata ule utaratibu, kuna namna fulani hivi hauwezi ukaona baraka ama faida za wokovu katika maisha ya kwako. Kwa hiyo lazima ung'ang'ane kwa njia ya maombi sana ili Mungu akusaidie. Na ukishashika hiyo chaneli itakuwa rahisi sana kwako kuweza kumwamini Mungu na kuweza kuona matokeo ya kimatendo juu ya huyu Mungu tunayemsema na uaminifu wake katika neno lake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumzia sheria, manake ni utaratibu ambao unapaswa kufuata, ni njia ambayo inatakiwa upite ili ufikie katika hatima iliyo nzuri. Mimi sikubaliani nikiona Mkristo anatangatanga na hangaika hangaika na ameokoka, alafu nikasema eti ni vitu viko sawa. Haviko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na nilianza zungumza sheria ya kwanza, nilisema sheria ya kujisalimisha kabisa kwa Mungu. Mtu mmoja nilikuwa naongea, naambia baba, hapo kwenye kujisalimisha sasa ndio kazi. Hapo kwenye kujisalimisha ndio kazi. Sawa, hauwezi wewe kujisalimisha. Kuna vitu unaviona katika hali ya ugumu na uzito, lakini kwa msaada wa Mungu inawezekana. Ukiona kuna faida hii, na ndio maana unakuta maombi mengi warokole wanauo shauti, kwa sababu wanafikiria ni kuzungumza tu na Mungu vitu vinakuwa, kumbe vina vigezo ambavyo lazima vikae sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sikufundishi kwa sababu ya andiko linavyosema, ni maisha ninayoishi. Kama ningelikuwa mimi ni mtu wa kuangalia vitu tofauti na Mungu, labda nisingekuwa hivi. Nasimama na ule mtu anasema nimeonja, nimejaribu, nimeona Bwana ni mwema. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa sheria ya kujisalimisha nilizungumza. Unataka mafanikio kimungu, utaona lazima ujisalimishe. Kama unaona ni shida, iwe ni maombi rafiki ya kila siku. Kila siku. Kiamka asubuhi tu unalo hilo. Kienda mchana tu unalo. Kienda jioni tu unalo. Ni shida, alivyosema yule mpendwa, ni shida kweli Wakristo kwenye kujisalimisha. Totally yuko kwa Mungu 100% huko, anamwamini Mungu. Ni wachache sana. Na ni kama vile hamuamini amini Mungu. Mungu kweli ngoma anaiweza hii? Hii hamna, hii ngoma hii Mungu haiwezi. Na Mungu ukishaonyesha doubt tayari naye anakaa pembeni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo fuatilia zile notes ambazo umeziandika, zirudie, zisome, zirudie, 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 soma, omba, omba mpaka umeanza kuona kuna kitu kipya kinaendelea. Shida ya wapendwa wengi wanafikiria kwa sababu Biblia imesema wamekuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo, basi ndio kila kitu wanaacha hivi. Kubadilisha lile neno kuwa halisi kwenye maisha yao, hapo ndio kuna ngoma. Kulifanya liwe halisi, hapo ndio kuna kazi. Na ndio maana unahitaji neema ya Mungu na msaada wa Mungu na kiu ya kwamba Bwana anahitaji kubadilika, nahitaji kubadilika. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na ukienda namna hiyo utaanza kuona kuna vitu vinafunguka. Wakati wengine wanalia, wewe unacheka. Wakati wengine wanaomboleza, wewe unafurahi. Kwa sababu ya ile neema ambayo Imekufunika na inakusaidia kuyafanya hayo. Na nikazungumza sheria ya pili ni sheria ya kikumi. Hii wapendwa wengi wameweka pembeni. Wapendwa wengi wameweka pembeni sana. Wameweka sheria pembeni kabisa, wala hawana habari. Sasa hawajui ile inatafuna mpaka watoto, mpaka uzao. Ni kwa vile tu sitaki, nikiamua kufundisha juu ya zaka kwa upana nitakaa mwezi mzima, kila siku, kila siku tunakutanika huko. Nakwambia unaona mstari huu, unaona mstari huu, unaona shida hii. Na ndio maana mtu yeyote anapotaka kutoka kwenye eneo la uchumi, kwanza unamuuliza hali yake ya utoaji ikoje. Mmoja aliniambia, baba, maisha yangu yameshakuwa ni magumu, uchumi umeyumba. Alafu nikaenda kwenye daftari lake la watu wanaotoa fungu la kumi, maana wako kwa namba. Mara ya mwisho ametoa fungu la kumi mwaka jana mwezi wa 4. Mwaka jana mwezi sasa hivi anamfanya Mungu kuwa mganga wa kienyeji eti. Mwaka jana mwezi wa 4. Huyo mtu anasubiri anapiga majeshi na kanyaga na finya. Huyu unamwambia wewe, hii haina kuvunja. Wewe anza kutoa tu. Amen. Amen. Achana kuvunja. Kuvunja kuko kwenye kutenda. Kutoka kwenye uchumi sio maombi, ni kitendo. Wewe anza kutoa alafu uone kama Mungu hatakufungulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uweke, lakini sio tu fungu la kumi kwa maana ya fedha ama mshahara ama biashara unayofanya. Moja, niliangalia anavyotoa fungu la kumi. Alafu siku moja nikamuita nikamwambia, hivi wewe unapigaje mahesabu ya fungu la kumi? Anakadiria. Nilikasirika sana. Kwa sababu nilikuwa najua maisha yake ni magumu sana, na njia pekee ya kumsaidia ni kuwa mwaminifu kwenye hilo eneo. Mtu anakadiria tu, ngoja sasa nikadirie, okay. Ndio maana ilisema fungu la moja ya kumi, ni hesabu zinapigwa. Na juzi nikamwongezea tena kamili, toeni zaka kamili. Manake Mungu anajua wewe umepata shilingi 100,000, alafu naambia Mungu nimempa 500, umeiba tena, fatu usingetoa, kwa sababu haikusaidii kitu chochote, haikusaidii chochote kile. Kamili. Wewe ni mfanya shughuli, unafanya shughuli zako, unapiga mahesabu, unaangalia kwamba katika biashara hii faida shilingi ngapi nimepata, mtaji shilingi ngapi nimepata. Lengo ili kusudi kulinda hiyo biashara. Sasa hauna, na wengine wana tabia, anatoa leo, anakaa, baadaye nakumbuka tena, wewe unajidanganya. Yaani ni sawa sawa na gari unaenda na misimisi, baadaye linaanza linasimama. Utafika Mwanza saa ngapi? Hiki kitu Mungu anapima, anaangalia ni frequent. Si vizuri kutaja watu ambao ni waaminifu. Kwa mfano, mtu ambaye katika kanisa hii ambaye amejitahidi kwa sehemu kubwa, nina daftari Lamek, hebu mchapie Lamek makofi. Na pamoja na hayo anashika watu wengi tu, ni mwaminifu. Kuanzia kipindi sipo, utamwona amebaki mwenyewe na kabasha kake hapa kwa venture anako amekashikilia, na unaona kiwango chake cha kimaisha cha utoaji kinapanda. Alianza 2000, 2000, si 1000, ile inapanda. Unagundua huyu mtu kuna progress, kuna kuinuka kwa aina fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta mtu anapiga pasi ndefu, anapiga, anatoa, anaacha, alafu anategemea uchumi mzuri. Hauwezi ukawa mzuri. Hauwezi ukawa mzuri. Hiki kitu ni kitu endelevu. Ni kitu endelevu. Tena ukiwa mwaminifu utashangaa pesa inakuja tu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo uaminifu, wengine hapa wao wanafanyaga, nilishaamua mara ya kwanza haikuwa rahisi kwa hata kwa mpiga keyboard wenu. Ni wewe ndio mpiga keyboard. Unampa laki alafu anaondoka naye. Nikawa namwangalia. Baadaye nikaona siwezi nikatoa pesa ya kanisa Ambaye ni majasho ya watu na machozi ya watu, afu mtu asitoe fungu la kumi. Haiwezekani. Nikikupa laki kakamilika, ninakupima. Nikiona hujui, ninalazimisha. Haikuwa rahisi kwenda naye, lakini sasa hivi amejua. Yeye ndiye ananikumbusha. Hii juzi nikamtest, nikampa laki, afu nikakaa nikamwangalia. Baba, umeshatoa na fungu la kumi, nikajua kapona. Amen. Amen. Ile inasaidia mtu kila wakati anamjua Mungu. Yaani kwenye shughuli zake Mungu anakuwa ni wa kwanza. Huko ndio kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Unatafuta msaada wa Mungu, unamwambia Mungu, ni kweli katika 100,000 hii pesa haitoshi, lakini mimi ninatoa shilingi yangu 10,000 kwa ajili ya zaka. Ninaamini utanipa hekima ya matumizi ya shilingi 90,000 vizuri. Pale hutaona magonjwa, pale hutaona kila wakati matukio ya ajabu ajabu, wala hutaona kupigwa kwa namna yote na nguvu za giza. Tuko sawa? Kuweni waaminifu. Mimi mwenyewe ndio mshirika namba 1 wa hapa. Mimi, hebu nitafutie na nenda fungu la 10 hapa. Muone mimi nafundisha kitu ninachoishi. Mmoja akawa ananiambia, baba, eti ananiambia eti mimi ni mzee wa kanisa. Nikamwambia mzee wa kanisa hata fungu la 10 ulitoe, nani akuweke? Anataka kunichomekea chomekea hapa. Nikamwambia napima vitu vingi. Kwanza iko siku nitawaambia hao ambao hawatoi watufundishe somo la utoaji, alafu tusikilizie. Tuko sawa? Tuko sawa? Kwa hiyo nikitaka nione utoaji lazima mimi, okay, hapo rudisha hizi. Labda kibasha yako namba ngapi? Nawafundisha vitu ambavyo vilio watu ukiwaangalia huko hawamo, alafu wanang'ang'ana, Mungu awabariki. From where? Namba ngapi? Namba 9. Nikawa nawasubiri nyie ndio mtoe ndio nipate nile. Nimezimaliza. Yaani naliua kanisa kabisa. Linakufa mpaka senti ya mwisho utaiona. Kwa hiyo nakuwa na sababu ya kwenda mbele za Mungu akamwambia Mungu, mbona mimi ni mwaminifu kwenye nchi, kwa nini usiwaponye hawa? Kwa nini usiwasaidie hawa? Kama unasema like father like son, kwa nini hawa hawawi hivi? Tuko sawa? Na hii inanisaidia mpaka nachukua napata mafungu ya 10 kutoka kwa watu wengine kabisa. Tashaka tu baba, pesa hii hapa ameingiza 50, ameingiza sija 52, ameingiza. Kwa nini? Ninavuna ninachopanda. Tuko sawa? Sasa wengi wanafikiria kuomba sana ndio kunamaliza hili matatizo. No, uchumi mbaya unamalizwa na nguvu ya utoaji kwanza. Tuko sawa? Tuko sawa? Wote wanakaribia, wengine waliacha kabisa, wengine hata hawana habari. Utaambia tu sina, wewe unashinda njaa. Kwa hiyo ninachosema nini? Sheria ya kikumi ni muhimu sana katika maisha ya kwetu, hasa kwenye uhai wa kanisa. Kuna watu wa vyombo tunamlipa, kuna mlinzi tunamlipa. Nyie mmeshaona kelele kelele na wao tupate maji wala nini? Mmeshaona? Huyu hapa mwenyewe tunamlipa, pesa imeongezeka. Unajua pesa inapatikana wapi? Ikifika mwisho wa mwezi ndio inachanganyikiwa. Tapata wapi hela ya kuwalipa watu karibia 300,000 na kitu. Lakini atukuzwe Mungu, huwa ninamaliza kwa sababu pesa zenu hizi hizi mnazozitoa ndio zinazotunza, zinatolewa zaka ndani ya zaka na zinaingizwa kwenye matumizi. Pesa ndogo hata kama ni 5,000 ameitoa siku ya sadaka ya Jumatano inatunzwa. Kwa sababu gani? Najua kwa mwezi mzima nitakuwa nimekusanya pesa zote za mahitaji ya watu. Sasa lazima kanisa liwe na matumizi na lazima kanisa lijisimamie kwamba kuna vitu wakati mwingine umezila utoi, haitusumbui. Kanisa linaendelea. Amen. Amen. Kwa hiyo ndio maana ukuti sisumbuani na mtu, sipigi magoti kwa mtu, ninafuata pesa kidogo kidogo unazozipata hizo unazozitoa kuhakikisha kwamba kanisa linajisaidia na linasimama kwenye nafasi yake. Tuko sawa? Ukuti umeme. Hii juzi wamekuja wale vijana Wa chuo kikuu, nilikuwa naangalia maji, wametumia 29,000 na tumelipa zote, tumelipa zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujue kabisa, namba 1, msingi mojawapo ya sadaka zako na zaka zako ni kwa ajili ya maendeleo ya kanisa kwanza. Sawa? Ukiona kanisa haliendi, maana wewe una uhakika utoaji wa wale watu unakuwa uko chini sana. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Na hii haiamriwi na wingi wa watu. Watu wanaweza kuwa wako wengi lakini wasifanye chochote. Kwa hiyo hiyo sheria usiache, ni kwa faida ya watoto wako, ni kwa faida yako na kufungua mbingu zako ziwe wazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nafikiri utakuwa umeshajua hicho rekebisha. Alafu ukishamaliza kurekebisha nifuate. Sasa ninapataje uhalali wa kumkemea shetani wakati umemkaribisha mwenyewe? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Kuna mmoja alipata mkopo. Kwanza nilikuwa na mshauri na mshauri na mshauri na mshauri. Wakati amepata mkopo, amekaribia kupata mkopo wake. Sija niingia mimi na shida. Mimi utanikuta naingia dili na mshirika hata siku moja. Nikaona anaanza kwa mbali. Mara ya kwanza alikuwa anatafuta mawazo. Tena pesa yenyewe alipata ilikuwa ndogo sana. Mimi nasema ndogo sana, pesa ndogo ya kawaida. Ni kama milioni 1 laki na kitu. Nikapiga. Nikaona amefanya kile tena mpaka nilimuuliza. Umeshafanya kazi tayari ameshafanya. Sasa huwa kuna njia mbili watu wanaojua. Huwa namuona mama mchungaji anatumia njia nzuri sana. Akiomba mkopo, kama ameomba ni milioni 10, utaona anatoa milioni 1 yake kabisa, anapeleka kanisani. Huwa ninaona. Kapata mkopo wa milioni 20, anatoa milioni zake ngapi? Hataki kwenda. Kuna mwingine sasa, kama ile pesa ambayo umeitoa ama haujaitoa, maana yake uwe mwaminifu kwenye kile kipato kwamba kisije kikakata. Mama akakaa pembeni, akaanza na shughuli, oh, mambo yaendi, oh, mambo yaendi, oh, mambo yaendi, njoo baba omba. Ombe nini? Nikamwambia ulishajaribu kutoa hata sadaka kwa ajili ya hii hali yako hii? Hamna. Ulikuwa unafikiria nini? Hali ilikuwa ngumu mpaka ile kitu iliishia hivyo hewani. Ninachosema ni nini? Hatuwalazimishi kutoa mafungu ya kumi, lakini tunawashauri kwa sababu madhara yake ni makubwa zaidi ya unavyofikiri. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho wewe ni mwizi, na unajua wizi wanavyotafuta uawe, si unajua? Kwa hiyo lazima uwe na nidhamu ya kwamba kila kipato chako unakiweka. Na ndio maana niliweka utaratibu mzuri kabisa wa majina ya watu. Kwa hiyo nitamjua mshirika kupitia utoaji wake. Mwingine anatoa mwezi wa 4, kisha maliza mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 9, alafu yeye anakuja anapiga kelele, baba uchumi mbaya. Kaambia rudi tena kwenye utoaji. Tuko sasa. Hatutoi kwa sababu tuna wingi wa fedha. Tunatoa kwa sababu ndilo agizo ambalo Mungu ametuambia. Tuko sawa sawa jamani? Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa. Kwa hiyo ukiona mtu anastaka kiuchumi, viko vitu vingi vinavyosababisha. Na sheria ya tatu ambayo nilisema nitaizungumza, nimeita sheria ya kutoa au kupanda, kupokea au kuvuna. Sheria ya kutoa au kupanda na sheria hiyo hiyo ya kuvuna au kupokea. Kile kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 38 Biblia inasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Wapeni watu vitu. Unapotoa maana yake kuna kupokea, na hapa inategemea sasa na aina ya kipimo ambacho umekuwa unatoa. Utoaji ni maisha. Watu wengine akishaweka kwenye zaka akatoa na sadaka anamaliza, lakini unaona kuna mlango mwingine, wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watakachowapa vifuani mwenu. Hiyo ni sheria nyingine tena ambayo Mungu ameiandika kwa mtu anayetaka kutoka kiuchumi, namna ambavyo anajishughulisha na kujihusisha na wengine, na namna ambavyo Mungu anahakikisha na yeye pia anafanyiwa alivyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kile kitabu cha Mwanzo sura ya 8:22, Mwanzo sura ya 8 ule mstari wa 22, Biblia inasema baada ya gharika, kuna maneno baada ya Nuhu kuachilia sadaka alitamka akasema, muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskas na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Unaona, Mungu ameweka utaratibu. Anasema maadamu nchi ipo, majira ya kupanda na kuvuna havitakoma. Sasa ni wale wanaojua hii mifumo ya kiroho inavyofanya kazi kwenye maisha yao, wanapojihusisha na watu wengine, na Mungu anawapa nafasi ya watu wengine kujihusisha na yeye. Wanapowasaidia watu wengine, na Mungu anapata nafasi ya kuhakikisha wale watu pia wanamsaidia. Kwa hiyo kipindi ameachilia kwa watu, Mungu anaona amepanda, na Mungu anapoona amepanda, Mungu anahakikisha ya kwamba pia huyu mtu anapaswa kufanya. Ndio maana nikasema ni sheria ya kutoa na kupokea, ni sheria ya kupanda na kuvuna. Sasa maadamu unaona hii ardhi ipo, hiyo sheria haijabadilika, hiyo sheria haijabadilika, hiyo sheria haijabadilika. Wapeni watu vitu, toeni, alafu Mungu atawapeni kwa kipimo cha kusukwasukwa na kujaa. Tuko sawa? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Ndio maana lazima Biblia inasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Unaona hata kwenye mifumo ya kiroho, hata nchi ambazo zina maendeleo, angalia, tukiwa na shida wao ndio wanatusaidia, tuna njaa wanatuletea vyakula, tumekwama wanatusaidia. Wale ni mbegu ile inapandwa, ndio maana wanazidi kuwa juu zaidi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue sheria ya kutoa na kupokea, au kupanda na kuvuna. Uchumi wa ufalme wa mbinguni unafanya kazi kupitia vipindi hivyo. Uchumi wa ufalme wa mbinguni, unataka uishi ndani ya ufalme vizuri, Lazima ufuate hizo sheria, hivi vipindi. Bwana Yesu asifiwe. Nilishangaa Jumapili nataka kama kwenda kununua mafuta ya kula kwa ajili ya matumizi nyumbani, alafu nasikia uzito uzito, nasikia kuahirisha ahirisha, kumbe kuna kitu kinachoendelea. Unaona Mungu anavyopitisha vitu vyake. Wapendwa, kuna namna ukifuata kanuni za kimungu utashangaa tu vitu vinafanyika, wewe mwenyewe unashangaa vinafanyikaje. Sijawahimiza, sijafanya chochote, lakini kuna namna Mungu anahakikisha anakutunza. Lakini hakutunzi tu kwa sababu wewe ni mchungaji, anakutunza kwa sababu anaona maisha yako wewe yakoje pia, kwamba unapata ambacho huwa unatoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uchumi wa ufalme wa mbinguni unafanya kazi kupitia vipindi hivyo, kupanda na kuvuna. Unaona watoto wako wanapata shida kwenda shule, unahusika na watoto wengine. Mungu hatawaacha watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona kuna uhitaji, wewe ona kama fursa, fanya ile, Mungu hatakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana lazima ujifunze hivi vitu vikusaidie. Na sio tu unaweza ukapanda pesa ama mali au muda, lakini unaweza ukapanda wema, unawafanyia watu wema, uwe na uhakika na wao watakupatia wema. Uwe na uhakika. Tuko sawa? Unaweza ukapanda ukarimu, ukashangaa na wapo umevuna ukarimu. Chochote nasema ambacho ukioni kwenye maisha yako hujakipanda. Narudia tena, chochote ambacho haukioni kwenye maisha yako hujakipanda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hujapanda. Ndio maana nasema unaweza ukapanda. Wewe wapatie, wapanda, fanya wema tu kwa watu, fanya wema tu kwa watu, tenda mema tu kwa watu, jifunze kuwa mwema kwa watu. Ile sadaka huwa haifi. Ndio iliyofanya Kornelio anaomba, lakini akitoa sadaka nyingi Mungu akamkumbuka. Ile inasababisha Mungu anakumbuka mpaka watoto wako, mpaka familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Si rahisi kwa nyinyi, mnamjua yule mama nani, mamake na Joshua na watu wengine labda amesikia ninaomba. Si rahisi kutokana na historia na vitu vilivyokuwa vinaendelea. Alafu mtu unaangalia una familia, alafu ni kama sasa unataka kuleta shida hapa. Lakini Mungu aliniambia mchukue huyo kama mtoto wako, uwe baba yake. Na sikumwambia mtu, nilisikia tu hiyo sauti, ufanyike baba yake. Kwa hiyo nilimpokea tu kwa haraka, nikijua ni mbegu. Manake kama mimi nawapokea watoto wengine, uwe na uhakika na watoto wangu watapokea watu wengine. Tuko sawa? Tuko sawa? Watu wanatafuta vitu ambavyo hawafanyi. Hii itakupa umakini sana. Usimdharau mtu, usimtweze mtu, usione mtu afai. Wote watakuwa na thamani, kwa sababu Mungu anaweza kawapitisha tu kwako ili kusudi wasaidie, akiwa analenga na wakwako pia atawasaidia kwa namna hiyo. Mungu anamwambia Daudi, nimemwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta. Wanaye wakiacha njia nitawarudi kwa fimbo za kibinadamu. Kwa hiyo hata kama Daudi hayupo, kutokana na matendo ambayo Daudi amefanya, Mungu anafuatilia wale watoto wake. Hata kama walishazika, Mungu anafuatilia wale watoto. Kwa hiyo unachokifanya ni mbegu. Tuko sawa?
Ni mbegu ambayo itaota tu kwa namna ambavyo Mungu atatukuzwa ndani ya maisha yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Panda ili Mungu akupe kuvuna. Amen. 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 Usimfanyie mtu baya. Ni mbegu. Ni mbegu unaipanda. Inaweza isiote kwako ikaota kwa watoto wako. Uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema lipeni baya kwa jema. Hiyo ni mbegu. Ni mbegu ya maisha yako. Wapendwa, waangalie hiyo vitu. Wamebakia navunja, nakamata hela. Amen. Nateka milioni 10. Endelea tu kuteka milioni 10. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tuko sawa? Jifunze kufanya mema. Mwambie mwenzako jifunze kutenda mema. Uwe na moyo mwema. Mwambie tena uwe mwema. Wafanyie watu mema. Ni mbegu unapanda, utavuna tu. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6 hadi wa 7. Korinto wa pili ni darasa hili. Korinto wa pili sura ya 9. Korinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 hadi wa 7. Angalia anavyosema. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa uzuri wala si kwa lazima, maana Mungu mpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Unaona haba, yani ukimpatia, ukiweka, ukifanya wema kidogo, na wewe utafanyia wema kidogo. Ukifanya wema sana, na Mungu atahakikisha umetendea wema sana. Tuko sasa. Hii inakusaidia kutengeneza moyo wa ukarimu. Hii inakusaidia kutengeneza moyo wa baraka kwa watu. Tuko sawa? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hii lazima uijue kama unataka kwenda mbali. Fanya wema, watu watakutendea mema. Hatukuitwa tukae kama kisiwa. Tumeitwa tushirikishane. Fanya wema, Mungu atahakikisha na wema unaupata. Amen. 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 Muulize mwenzako mara ya mwisho umetenda mema lini? Mwingine utasikia na tumeshachoka wema tu. Wengine hata kanisani tu. Yaani hii michango imekuwa. Mimi nimeenda kuhudhuria kusanyiko la Mwakasege 2013 Yudo. Ni kushoto na kulia, mbegu sadaka ni kushoto na kulia. Ninachosema nini? Usichoke kutenda. Biblia inasema usichoke kutenda. Amekuja wewe tenda, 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 tenda. Usipojua kwamba ni mbegu, utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwenda kuona wagonjwa sio mpaka uvutwe. Mzito sana kwenda kuangalia watu walio na matatizo. Wewe upo tumekaa, alafu usipotembelewa kanisa hili halina upendo, wewe unao. Umesikia kwa mfano kama ile mama aliyejifungua, wangapi wamefika pale? Hamna, kanisa la mjini. Na tumetangaza hapa. Lakini tumefika, mimi nimefika, mimi mke wangu. Nimefika na jioni. Na Mungu akanipa nafasi. Kaona kuna mwingine sijui yuko hali ni mbaya hapa, yeye mwenyewe amevimba.
Sasa Mungu, huu upako ambao umenipa wagonjwa hawa wapone. Je, kumwombea tulinyanyuka tu, tunatoka, anahamishwa, anatolewa kwenye kile chumba cha intensive, anapelekwa kwenye wodi ya wazazi. Mwingine kama shida tu pu, pu, kanapiga tu, namwangalia, hujambo? Sijambo. Nikaomba wote, baadaye nikamwambia mama, kesho anakutoa kwenye sehemu hii. Akafurahi. Na kweli kesho yake akamtoa. Chapie Bwana Yesu makofi. Hali ilikuwa mbaya, lakini kila kitu kilichange pale pale. Hivi hata kama sijaomba kweli, Mungu ataruhusu pepo liniguse? Ndio hii, nilikuwa mgonjwa, nilikuwa kifungoni, lakini makanisa mjini, tutakutana tu kanisani huko, haina noma. Kwanza na mambo mengi. Kuna mambo mengi kwenye matatizo ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ukiona mpaka anashirikisha kanisa kwa maana ya tuombe, maana yake anatafuta nguvu kubwa ya Mungu kufanya kitu. Na leo ananipigia simu, amenitumia message wakati tunashughulikia kuweka gari, ananiambia baba, namshukuru Mungu tumeruhusiwa. Sasa hivi yuko nyumbani. Chapie Bwana Yesu makofi. Nikamwandikia tu amen, ushindi na utukufu vina yeye aliyefanya hayo. Chapie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo lazima ujifunze, sio tu eneo la kuomba na utoaji, lakini eneo pia la kuwatembelea watu. Ile ni mbegu unapanda. Ukikaa tu wewe unakaa unazunguka zunguka tu na maombea mbea, uwe na hakika unapanda hiyo mbegu na watu watakaa nayo, watakupiga majungu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue kwamba kuna hiyo sadaka. Jifunze, sio tu pesa. Watu wakisema sadaka wanajua tu ni hela. Ukarimu ni mbegu hiyo, hiyo ni sadaka. Wema ni mbegu hiyo, kutembelea watu ni mbegu, kuwasaidia wengine ni mbegu. Na Mungu anahakikisha umevuna. Amen. Amen. Sasa nataka nikupatie kama aina kama 2, 3, 4 za sadaka zingine kwa haraka haraka. Aina zingine za sadaka. Moja, nitazungumza kidogo sadaka ya kuabudu, ambayo pia lazima uiangalie. Sadaka ya kuabudu inaitwa worshiping sacrifice. Wengine wanaita sadaka ya upendo. Wengine wanaita sadaka ya upendo. Kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 16. Kumbukumbu la Torati sura ya 16. Ule mstari wa 16 hadi 17. 16 hadi 17. Angalia anavyosema. Mara tatu kwa mwaka na watoke wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua, katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, na katika sikukuu ya majuma, na katika sikukuu ya vibanda, wala wasitoke mbele za Bwana mikono mitupu. Wala wasitoke mbele za Bwana mikono mitupu. Manake kila unapokuja mbele za Bwana uwe na kitu. Amen. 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 Unapokuja mbele za Bwana katika uwepo wake, usije mikono mitupu. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Na watu wanaposikia sadaka wanajua ni pesa tu peke yake. Ndio shida sasa hapa.